Na kukaribisha Dot Connect TV na pia nakushukuru sana kwa kuichagua channel yetu. Leo hii The Big Five ni kutoka kwenye mkutano wa Pentecost wa Free Methodist Church. Kwa uhakika kabisa ni nyimbo tano za Injili zilizoleta msisimko mkubwa masikioni mwa watu kwenye mkutano wa Pentecost katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Ila na kuomba usubscribe channel yetu kwanza ili tuende sambamba kwa kiwango cha lami, yani kwa ubora wa hali ya juu. Kwa kuzitaja tu, namba 5 ni wimbo ambao uliimbwa siku ya Ijumaa ukienda kwa jina la Alinena kwa Vinywa, wimbo ulioimbwa na kwaya ya Betheli toka sekta ya pili.
Maana alinena kwa vinywa ya manabii wake ya kwamba, maana alinena kwa vinywa ya manabii wake ya kwamba, nitamimina roho yangu kwa watu, nitamimina roho yangu kwa watu.
Namba 4 ni wimbo ulioimbwa siku ya Ijumaa vile vile uliobeba jina la Agano. Kwaya iliyoimba ni Ujumbe toka sekta ya 4.
Tuseme lugha mpya za malaika, upendo wa Bwana ujulikane kwa mataifa. Tujazwe, tuseme lugha mpya za malaika, upendo wa Bwana.
Namba 3 ni wimbo ambao uliimbwa siku ya Jumapili ukipachikwa jina la Tumehakikishwa. Kwaya iliyoimba ni Philadelphia ikitokea sekta ya 3.
Hakikisha, hakikisha wana wa Mungu kweli dunia, dunia, duniani. Matunda ya Roho Mtakatifu yatuhakikisha, hakikisha, hakikisha, hakikisha wana wa Mungu kweli.
Namba 2 ni wimbo ambao uliimbwa siku ya Jumamosi ukiitwa kwa jina la Kibembe Tole Ole, kwa Kiswahili ikimaanisha tuko wapi. Kwaya iliyoimba ni Umoja toka sekta ya kwanza.
Shieta tole mokaya obe mwene ombe ni changambe to malenga imanyani bwa male motolole inde tole bole nobe mato bamona botate ingele.
Namba 1 ni wimbo ulioimbwa siku ya Jumapili ukienda kwa jina la Kiingereza Enjoy, ulioimbwa na Nuru Kwaya kutoka katika sekta ya 5.
Nadhihirishwa, nakamilishwa na Roho, nakamilishwa na Roho wa Bwana, nimepokea baraka zangu. Wokovu wangu wanifanya nifurahi. Nimepokea baraka zangu. Wokovu wangu wanipa raha. Nimepokea baraka zangu. Kwa kubatizwa kwa maji nimepona, kwa kubatizwa kwa maji.
Naam, hizi ni nyimbo tano bora za Injili zilizochukua nafasi ya kwanza kwenye mkutano wa Pentecost uliofanyika katika kanisa la Free Methodist Church kambini Nyarugusu kuanzia Ijumaa hadi Jumapili. Kwa kukukumbusha tu usikose kusubscribe channel yetu ya Dots Connect. Ulikuwa nami Samuel Kabwenchi. Thanks for watching and stay blessed. This is Dot Connect TV, the Mind Shapers.